Lakini pia kuna maswali ambayo yapo, lakini pia msikilizaji, kama utakuwa na swali kwa yale ambayo tutakuwa nayo siku ya leo, usisite kuuliza.
Mm. Mm.
Lakini pia kama unataka kujua, kufahamu kile ambacho kinaendelea humu ndani, usisite kuuliza maswali kupitia hizo namba ambazo afisa Kazinja ambaye amekutajia humu ndani. Tuanze moja kwa moja. Kuna msikilizaji anatamani kufahamu jinsi ya kuomba chumba kwa kutumia mfumo wa Tausi bila shaka.
Niulize tu labda kwa nini tunatumia mfumo wa Tausi.
Naam.
Zamani tulikuwa tunaenda halmashauri, tunatengenezewa bili, tunaita ankara.
Zamani tulikuwa tunaenda halmashauri tunatengenezewa
Mm.
Tukipewa hiyo ankara afu tunaenda kulipa.
tukipewa hiyo ankara alafu tunaenda kulipa.
Lakini kwa sasa serikali ilikuja na mfumo unaitwa Tausi.
Kwa sasa serikali ilikuja na mfumo unaitwa Tausi.
Ule mfumo una mambo mengi mle ndani.
Ule mfumo una mambo mengi mle ndani.
Ni mfumo unaotumika kukusanya mapato ya serikali za mitaa yanayotokana na vyanzo mbalimbali.
Ni mfumo unaotumika kukusanya mapato ya serikali za mitaa yanayotokana na vyanzo mbalimbali.
Kwa mfano, leseni za biashara, leseni za vileo, leseni za magesti, hoteli na kadhalika, service levy na vyanzo vingine vya mapato.
Kwa mfano, leseni za biashara, leseni za vileo, leseni za magesti, hoteli na kadhalika, service levy na vyanzo vingine vya mapato.
Mm.
Sasa wakati unataka kuomba, mfumo wa Tausi unakutaka kwanza utengeneze akaunti.
Wakati unataka kuomba, mfumo wa Tausi unakutaka kwanza utengeneze akaunti.
Sasa wakati unatengeneza akaunti unatakiwa uwe na nini?
Sasa wakati unatengeneza akaunti unatakiwa uwe na nini?
Moja, unatakiwa uwe na NIDA, lakini uwe na TIN, namba ya utambulisho wa mlipa kodi.
Moja, unatakiwa uwe na NIDA, lakini uwe na TIN, namba ya utambulisho wa mlipa kodi.
Sasa wakati unatengeneza akaunti yako, mfumo ule kwanza unakulinki na NIDA, na mfumo wa NIDA.
Sasa wakati unatengeneza akaunti yako, mfumo ule kwanza unakulinki na NIDA, na mfumo wa NIDA.
Kwa hiyo utaingiza NIDA yako, utaingiza namba yako ya simu iliyosajiliwa na NIDA yako.
Kwa hiyo utaingiza NIDA yako, utaingiza namba yako ya simu iliyosajiliwa na NIDA yako.
Mm.
Baada ya hapo, mfumo utataka ujue, je, hii NIDA ni ya kwako?
Baada ya hapo, mfumo utataka ujue, je, hii NIDA ni ya kwako?
Kwa hiyo utakupa maswali kadhaa ambayo uliandika wakati unasajili NIDA yako ili uweze kutambua kama kweli hii NIDA ni ya kwako.
Kwa hiyo utakupa maswali kadhaa ambayo uliandika wakati unasajili NIDA yako ili uweze kutambua kama kweli NIDA ni ya kwako.
Kwa mfano, unaweza ukauliza jina la kati la mama, shule ya msingi ulimaliza lini, makazi yako ya kudumu, kata uliojiandikisha.
Kwa mfano, unaweza ukauliza jina la kati la mama, shule ya msingi ulimaliza lini, makazi yako ya kudumu, kata uliojiandikisha.
Kwa mimi kama hapa afisa Kazinja siwezi nikajua ulijiandikisha wapi.
Kwa mimi kama afisa Kazinja siwezi nikajua ulijiandikisha wapi, siwezi nikajua darasa la saba
Siwezi nikajua darasa la saba ulimaliza lini.
Sawa.
ulimaliza lini, siwezi nikajua labda jina lako la mwisho la
Siwezi nikajua labda jina lako la mwisho la mama ni lipi.
Mm.
mama ni lipi.
Kwa baada ya hapo utafungua.
Kwa baada ya hapo utafungua.
Mm.
Ukishafungua unakutaka uingize email.
Ukishafungua unakutaka uingize email.
Mm.
Ukishaingiza email unatengeneza neno lako la siri.
Ukishaingiza email unatengeneza neno lako la siri,
Mm.
Alafu unalirudia kujua kama ni lenyewe.
alafu unalirudia kujua kama ni
Mm.
Baada ya hapo unakubali kusajili sasa.
lenyewe. Baada ya hapo unakubali kusajili sasa.
Ndio.
Ukishamaliza kujisajili utakuwa na NIDA yako na neno la siri.
Ukishamaliza kujisajili utakuwa na NIDA yako na neno la siri.
Mm.
Utaingia tena. Ukishaingia mfumo unakutaka utaenda kulinki na TRA.
Utaingia tena. Ukishaingia mfumo unakutaka utaenda kulinki na
Mm.
Kwa hiyo utapandisha tini yako.
TRA. Kwa hiyo utapandisha tini yako.
Ukishapandisha tini,
Ukishapandisha tini,
mfumo unakwambia sasa hii tini ni ya kwako.
mfumo unakwambia sasa hii tini ni ya kwako,
Mm.
Unakubali. Ukishakubali tayari akaunti yako inakuwa imekamilika.
unakubali. Ukishakubali tayari akaunti yako inakuwa imekamilika.
Baada ya hapo sasa ndio utaenda sasa kuanza kufanya maombi ya kitu ambacho unakitaka.
Baada ya hapo sasa ndio utaenda sasa kuanza kufanya maombi ya kitu unakitaka.
Aidha unataka kuomba chumba
Aidha unataka kuomba chumba
Mm.
kinachomilikiwa na halmashauri,
Mm.
kinachomilikiwa na halmashauri, unataka kuomba leseni, unataka kulipa ushuru wa nyumba za kulala wageni, kulipa service levy.
unataka kuomba leseni, unataka kulipa ushuru wa nyumba za kulala wageni, kulipa service levy na kadhalika.
Kuna nini huko yani mpaka mimi niingie kwenye huo mfumo?
Asante sana ndugu mtangazaji, swali lako ni pana sana lakini nitalijibu kama ifuatavyo.
Mm. Mm.
Kwa sasa mifumo yetu hatuwezi tukaikwepa.
Kwa sasa mifumo yetu hatuwezi tukaikwepa.
Ndio.
Malipo mengi yote unayotakiwa kuyafanya serikalini
Mengi yote unayotakiwa kuyafanya
Mm.
yanaenda kidijitali.
serikalini yanaenda kidijitali.
Ndio.
Uende TRA ni kidijitali, uende mahakamani kidijitali, uende kila taasisi kwa sasa ni kidijitali.
Uende TRA kidijitali, mahakamani kidijitali, kila taasisi kwa sasa.
Mm.
Kwa hiyo ni vyema kujiunga mapema,
Kwa hiyo ni vyema kujiunga
Mm.
ukawa na akaunti yako
mapema, ukawa na akaunti yako
Mm.
mara tu fursa inapotoka.
mara tu fursa inapotoka.
Mm.
Hakuna haja ya kuhangaika kutengeneza akaunti sasa.
Hakuna haja ya kuhangaika kutengeneza
Wewe ni
Okay.
akaunti.
kwenda moja kwa moja unaingia kwenye fursa.
Wewe ni kwenda moja kwa moja unaingia kwenye
Kwa mfano,
Mm.
fursa. Kwa mfano, tukisema leo tumetangaza labda unataka
tukisema leo tumetangaza labda unatakiwa kuomba leseni ya biashara,
Mm.
kuomba leseni ya biashara,
alafu wewe hauna hiyo akaunti, utaanza kutengeneza akaunti.
wewe hauna hiyo akaunti, utaanza kutengeneza akaunti.
Okay.
Sasa ili uweze kutengeneza akaunti utapitia hizo process, lakini kama unayo inaenda moja kwa moja kuomba leseni unaondoka.
Ili uweze kutengeneza akaunti, lakini kama unayo inaenda moja kwa moja kuomba leseni unaondoka.
Kwa hiyo unakuwa ni mmojawapo katika wale waliowahi kupunguza ile migogoro kwamba oh, wengine ndio wanapeana nini nini, kumbe wenzako washakuwa na akaunti siku nyingi.
Waliowahi. Sawa sawa.
Okay, ehe.
Na issue nyingine, kwa mfano, kwa sasa kulikuwepo na,
Na ishu nyingine, kwa mfano, kwa sasa kulikuwepo na,
nisingependa kwenda mbali zaidi, lakini wajasiriamali wadogo wadogo
nisingependa kwenda mbali zaidi, lakini wajasiriamali wadogo
Mm.
wanatakiwa wawe na aidha na vitambulisho vya wajasiriamali, lakini pia wawe na leseni za biashara.
aidha na wajasiriamali, lakini pia wawe na leseni za
Mm.
Sasa ukija kuchukua kuomba mkopo
biashara. Ukija
Mm.
ule wa vikundi, 10% za kina mama na kadhalika,
kuchukua
Mm.
lazima uwe na leseni ya biashara kuonyesha kwamba wewe ni mfanyabiashara.
lazima uwe leseni ya biashara kuonyesha kwamba
Sasa hutakwepa huu mfumo.
Ndio.
sasa
Mm.
Utaenda huko huko.
Kwa hiyo hata 10% inahitaji uwe na leseni. Kwa hiyo wasije wakasema kwamba oh, sijui nini, kuanza kutafuta dakika za mwisho.
Haswa ukishaomba tu, yani kwamba ukishakuwa na
Mm.
Ukishaomba tu, yani kwamba ukishakuwa na kikundi kinafanya labda biashara kwa mfano ya tuseme wanauza duka,
kikundi, kikundi kinafanya labda biashara kwa mfano ya tuseme wanauza duka, wana duka lao la kikundi,
Mm.
wana duka lao la kikundi,
wana gereji. Kwa
Ndio.
wana gereji.
mfano ujasiriamali kwa maana ya kufanya hii biashara ya kuranda mbao, kutengeneza furniture ni
Kwa mfano ujasiriamali kwa maana ya kufanya biashara ya
Mm.
kikundi,
Mm.
kutengeneza furniture
lazima wawe na leseni ya biashara.
Mm. Uwe na leseni.
Sasa leseni ya biashara utaipateje?
Mm.
Lazima upite kwenye mfumo, lazima
lazima
Okay.
ujisajili.
Okay.
Kwa hiyo ukishajisajili mwanzoni, utajisajili mara moja,
ukishajisajili
Mm.
utarudia kusajili.
unajisajili mara moja.
Kwa hiyo sisi tunahamasisha watu wajisajili na huu mfumo
Tunahamasisha watu wajisajili
Mm.
waujue kwamba ni mfumo ambao ni rafiki.
kwamba ni mfumo ambao
Lakini pia huu mfumo unasaidia sana, sio kwenda kupanga foleni
Mm.
unasaidia sana, sio kwenda kupanga
halmashauri.
Mm.
foleni huko huko uliko, ukiwa Dodoma, Mwanza, Kagera, sehemu nyingine unaweza ukaomba leseni yako vyovyote vinavyopatikana ndani ya huo mfumo nje bila kwenda.
Huko huko uliko, ukiwa Dodoma, Mwanza, Kagera, sehemu nyingine tofauti na hapa manispaa, unaweza ukaomba leseni yako, ukafanya maombi ya vitu vyovyote vinavyopatikana ndani ya huu mfumo nje bila kwenda halmashauri.
Ndio.
Kwa huu mfumo faida yake kubwa ni kwamba hautakiwi kuonana na anayekuhudumia, ni
Mfumo faida yake kubwa hautakiwi kuonana na anayekuhudumia,
Mm.
wewe. Kwa ndio faida mojawapo ya huu mfumo.
ni wewe. Kwa ndio faida mojawapo ya kwamba serikali inahimiza kwamba
Kikubwa ni kwamba serikali inahimiza kwamba tupunguze foleni.
Mm.
Kwa ukiwa na huu mfumo ni nyumbani kwako tu, ukiwa na simu ya kiganjani unafanya, ukiwa na laptop unafanya, ukiwa na kishikwambi unafanya, dumu milele.
tupunguze foleni. Ukiwa na ni nyumbani kwako tu, ukiwa na simu ya kiganjani unafanya, ukiwa na laptop unafanya, ukiwa na kishikwambi
Lakini kwa nilivyoelewa msikilizaji.
Ni sawasawa na kutengeneza email.
sawa na
Mm, ndio.
Akaunti yako ya email huwezi ukaifuta,
akaunti yako
Ndio.
inabaki tu, lakini siku ukitaka kuiupdate
Mm.
ukitaka kuiupdate
utaingia kule utaupdate na maisha mengine afanyeje, yanaendelea.
Yeah, inaendelea.
Kwa hiyo mtu akishajisajili
Kwa hiyo mtu akishajisajili
Mm.
anakaa tu na akaunti, na kwa sababu tumesema huo mfumo unajisajili mara moja,
na kwa sababu tumesema huo mfumo unajisajili mara
Mm.
ukiingia tu kujisajili tena mfumo utakwambia tayari humu.
moja, ukiingia tu kujisajili tena mfumo utakwambia tayari, mathalan umesahau,
Mathalan umesahau, tunasema neno la siri, huku
Mm.
unasema neno la siri,
sisi tumezoea kusema password.
Ndio.
unaweza kusema kwa hiyo mfumo unakuruhusu
Kwa hiyo mfumo unakuruhusu kureset.
Mm.
kureset.
Kwa hiyo ukireset password unaendelea.
Kwa hiyo ukireset password usiogope
Kwa asiogope kujisajili mapema.
Ndio.
kujisajili.
Ndio.
Lakini
Ameuliza lingine kuhusu kuchangia, labda kama kuna tozo
hasa kuchangia kuna mambo mawili.
Sasa kuchangia kama ameenda kwenye stationery za watu,
Kama ameenda kwenye stationery za watu binafsi atachangia, lakini akija ofisini hakuna manani yoyote.
lakini akija ofisini hakuna maana,
Sisi tuko tayari kutoa hiyo huduma
Mm.
sisi tuko tayari na tunatoa elimu zaidi.
na tunatoa elimu zaidi. Kuna wakati mwingine tunamwambia kama ana kifurushi aingie, tumuelekeze yeye mwenyewe afanye practically A to Z ili aelewe zaidi.
Wakati mwingine tunamwambia kama kifurushi tumuelekeze yeye mwenyewe afanye practically A to Z ili aelewe.
Mm.
Kwa hiyo kama anaenda kwenye stationery binafsi, kwa mfano Migera kuna stationery wanafanya, ukienda pale hapa machinjioni kuna watu wanafanya, ukija hapa karibu na hospitali ya Rwabizi pale wanafanya, stationery nyingi mjini wanafanya.
Kwa hiyo kama anaenda kwenye station Kagera kuna station anafanya, ukienda pale hapa machinjioni kuna watu wanafanya, ukija hapa karibu na hospitali ya pale
Sasa gharama zao zinatofautiana kulingana na mteja alivyokuja na anafanya biashara gani na kadhalika.
nyingi. Gharama zao zinatofautiana kulingana na mteja alivyokuja anafanya biashara.
Sasa wale siwezi nikawasemea.
Sasa wale siwezi nikawasemea.
Mm.
wapo kikazi zaidi.
Sawa, na labda tugusie kitu kimoja nilikuwa sitamani tumalize bila kukigusia,
Mambo mengi sana.
Ndio
kuhusiana na
Kwa alichokiongelea ndugu yangu hapa ni jambo zuri kujisajili mapema ili inapotokea fursa ya mteja yoyote yule, kama kuna labda kuna tenda imetangazwa, labda kuna vyumba vinapangishwa halmashauri, mteja anachukua ile fursa mapema na kuingia kwenye mfumo na kuomba, sababu unapochelewa kuomba unakosa fursa. Sawa, eh? Imetokea labda soko kuu limekamilika lile, vibanda vimetangazwa pale. Kwa kama tayari una akaunti inakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kuingia kwenye mfumo na kuweza kuomba. Kikubwa tu tuwasihi wananchi wawe wepesi kuelewa haya mambo. Kama unapata shida, fika ofisi ya biashara pale halmashauri ya manispaa Bukoba, tunakusaidia, tunakuelekeza jinsi gani ya kujisajili na kuweza kuelewa haya mambo yanavyokwenda. Ni kutengeneza za akaunti zao mapema, kuwa standby. Itakapotangazwa tu bwana, soko limekamilika, kila mteja ataingia kwenye akaunti yake, maana bila akaunti hautoweza kuomba chumba.
mm. Mm.
Ndio inakuja zile story, bwana hao wamependelea na hawana. Hapana, kumbe haukuwa hata na akaunti. Kwa kikubwa sasa tengeneza akaunti.
Mm.
Kama cha kuongezea tu kingine, hautoweza kwenda hata stationery.
Mm.
Hata wewe mwenyewe kama una simu janja, una laptop yako, una kompyuta yako, unaweza kuingia kwenye mfumo wa Tausi ukacreate account wewe mwenyewe bila kwenda stationery au kufika ofisini kwetu.
Mm.
Ila sasa kama utapata shida, basi tunakukaribisha ufike ofisini tuweze kukusaidia. Huduma ni bure, hakuna malipo yoyote. Tengeneza account, huwezi kulipa chochote.
Mm. Toka mmeanza kuna mwamko ukoje, wananchi wanaelewa?
Ya, kuhusu.
Of course mwamko ni mkubwa sana, watu ni wengi sasa hivi wanauelewa na mfumo wa Tausi. Hata unapopita kwenye maduka, kwenye biashara za watu, watu wanaelewa jinsi gani ya kuomba leseni na kupata leseni.
Mm.
Tunashukuru Mungu, mwamko ni mkubwa sana. Tunawasisitiza waendelee kuwa na moyo huo huo, waendelee kujisajili. Unapokwama basi namba zetu zipo, ofisi yetu ipo, tunawakaribisha sana ofisi ya biashara tuweze kuwasaidia.
kibali cha kufanya biashara, kuhalalisha biashara yako kwamba hii biashara nayoifanya ni halali, lakini pia inakusaidia kwenda kwenye fursa mbalimbali.
Ndio.
Sasa changamoto yetu ni kwamba kuna baadhi ya watu Hawataki comply na hilo.
Baadhi ya watu hawataki kucomply.
Mm.
Sasa sheria inatutaka kwamba unapofanya biashara bila kuwa na leseni kuna kifungo.
Sasa sheria inatutaka unapofanya biashara bila kuwa na leseni.
Mm.
Sasa tukianza kwenda kupelekana mahakamani, kushtakiana, wakuhukumu, wakufunge, ni vyema tu mtu aje ofisini, ajisajili, aombe leseni, tumpitishie maombi yake, alipe na afanye biashara ikiwa halali.
Sasa tukianza kwenda kupelekana mahakamani, kushtakiana, wakuhukumu, ni vyema tu mtu aje ajisajili, apitishie maombi yake, alipe na afanye biashara.
Lakini pia kufanya biashara bila kuwa na leseni, unajikosesha baadhi ya fursa.
Lakini pia kufanya biashara bila kuwa na leseni unajikosesha baadhi ya fursa.
Mm.
Benki zinatoa mikopo, hutapata mkopo bila kuwa na leseni.
Benki zinatoa mikopo, hutapata mkopo bila kuwa na leseni.
Mm.
Kwa hiyo hizo fursa wazichangamkie mapema.
Hizo fursa wazichangamkie mapema.
Lakini pia changamoto nyingine ni
Changamoto nyingine ni
baadhi ya watu kudanganya.
baadhi ya watu kudanganya.
Unaweza kukuta mtu mwingine ana biashara fulani, anafikiria kwamba anaweza akadanganya.
Unaweza kukuta mtu mwingine ana biashara fulani anafikiria kwamba anaweza akadanganya.
Serikali ina macho na
Mm.
Serikali ina macho na vyombo
vyombo vingi.
Mm.
vingi.
Kwa hiyo sisi tunawaomba tu mtu kama ana biashara yake ataje biashara halali anayoifanya.
Tunawaomba tu mtu kama ana biashara yake ataje biashara halali bwana, mimi nauza duka la rejareja, mimi nauza ujenzi,
Bwana, mimi nauza duka la rejareja, mimi nauza vifaa vya ujenzi, mimi nauza mbao.
Anadanganya ili apunguziwe kiasi.
mbao.
Sasa kuna makosa ambayo kuna penalty.
Sasa kuna makosa ambayo kuna
Mm.
Kwa mfano tukikuta mtu ana leseni ya, anatakiwa alipe leseni ya vifaa vya ujenzi
penalty. Kwa mfano tukikuta mtu ana leseni ya anatakiwa alipe leseni ya
Mm.
shilingi 200,000, lakini akakata leseni ya 70,000.
vifaa vya ujenzi shilingi 200,000, akakata leseni ya kwake yeye anaona kwamba, lakini sheria ni msumeno.
Kwake yeye anaona kwamba amepatia, lakini sheria ni msumeno. Sasa kuna kifungu ambacho kinamtaka mtu wa hivyo, tukishamgundua
Sasa kifungu ambacho kinamtaka mtu wa hivyo
Mm.
anatakiwa alipe leseni ile aliyotakiwa kuilipa,
alipe leseni ile aliyotakiwa kuilipa,
Mhm.
alafu alipe penalty ya 300%.
alafu alipe penalti ya 300%.
Mm. Mm.
Sasa unaona kiasi ni kikubwa eh?
Mm.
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 Sasa tunapenda sana wafanyabiashara wajiasesi wenyewe, waseme ukweli ili maisha yaendelee.
Tunapenda sana wafanyabiashara wajiasesi wenyewe, waseme ukweli ili maisha
Ndio.
Sawa.
yaendelee.